Ni kitu kikubwa sana ambacho Yanga wamekifanya, hawajaondokewa na wachezaji wao muhimu. Duke Abuya kiukweli, katika wachezaji 11, yani ukitaja kwa msimu uliopita, katika wachezaji 11 ambao wameperform kwa klabu ya Yanga katika kila eneo, huwezi kumtoa Duke Abuya. Lakini ukimaxi, angalia performance yake ndani ya uwanja, ni mchezaji ambaye anabadilika kwa namna ambavyo kila mwalimu atamtumia. Kipindi cha Miguel Gamondi alikuwa anacheza sana pembeni kama winga, anarudi sana kumsaidia fullback wake Yao Attohoula Kouassi. Lakini safari hii kipindi cha Hamdi Miloud alikuwa anashuka sana katikati katika eneo la kiungo kusaidia timu kucheza katika lile eneo kukaba, lakini pia kuidrive timu kwenda mbele. Ni mchezaji mzuri ambaye ni mwelewa kimbinu, lakini ana energy kubwa sana pale ambapo timu inashambulia, pale ambapo timu haina mpira anakuwa na mchango pia, anasaidia timu kukaba. Lakini msimu uliopita amefunga mabao 6, ametoa assist 9, maana yake ni mzuri kwenye kufunga na ni mzuri kwenye kutengeneza nafasi. Haya, na wale wanaolalamika issue ya nidhamu, hakuna mchezaji ambaye ana nidhamu kubwa kama yeye. Ni mchezaji ambaye kiukweli kwenye swala la nidhamu
Wenyewe wanamuita mchungaji.
Ya mchungaji, liko kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nawapongeza Young Africans kwa kitendo cha kuendelea kuwabakisha na kuwaongeza mikataba wale key players wao.